In the first
The way you touch my
Wacha kukonganisha.
Ngojea, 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 ngojea,
Ni nini bro? Wewe una nini? Wewe unanikonganisha na mimi.
Tuongee na wife yako bana.
ngojea, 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 babe.
Mbona
Babe, hebu kwanza nisome.
mbona unangonganisha? Wewe na hizo kamera.
Hebu ngoja nisome hii. Ngoja.
Wewe na hii kamera yako. Kazi yako ndio nyinyi ndio mnanikonganishia ndoa yangu.
Hiyo miaka yote tumeishi na wewe 10 years.
Ah, wewe wacha.
Hauko serious. Yaani unaenda kutravel London, unaenda na msichana.
Ah, wacha. Hapa London ninaenda kukutafutia bei.
Wacha niko oh, watoto watatu babe tumezaa na wewe tumeishi.
Nilikuwa wacha na hao watu. Wacha na hao watu. Nyinyi ndio mnanikonganishia familia yangu huku.
Tuwezi babe. Yaani wacha nikwambie mimi umzee akiwa babe tumeishi hiyo miaka yote.
Eh? Wewe ndio Beirut, Beirut.
Usiwahi niongelesha.
Aki Beirut.
Usiwahi niongelesha.
Beirut kukonge sai. Tafadhali be. Hii suti yangu sifai kukimbia sana, kitambi inachoka.
Usiwahi niongelesha. Usiwahi niongelesha.
Ndoa yangu umenimalizia.
Ndio sijaumia sana lakini hapa karibu anitoe meno yake. Karibu Wafula amtoe meno.
Hmm?
Wafula amenichapa na amenichapa hata hana huruma. Amekuwa mnyama. Mimi sijui Wafula imekuwa aje tena. Mambo ya Wafula. Sijui hataki kuniua nisilee wale watoto wangu ama anataka hao wasichana awaweke huko wanitesee watoto. Sijui.
Yes, my True K family, thank you for tuning in once again. It's your director, Director J. Ni huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. I'm still here in the building and the best part is that our client for today amefika. Mercy, karibu sana.
Asante.
I'm really sorry for the way you unakaa, lakini
Sasa hivi
pole pole. I hope ijaingia sana hizo kwenye umefunika funika.
hapa nimeumia kidogo. Hapa ndio sijaumia sana lakini hapa karibu anitoe meno yake. Karibu Wafula amtoe meno.
What's wrong? What's happening with you guys?
Huyu Wafula amebadilika, amekuwa kama mnyama. Wafula amekuwa kama mnyama. Mimi najaribu kumfikiria na nishinda. Una imagine mimi naenda kuona mtoto wangu, mtoto wangu ananiambia ni mgonjwa. Naenda kumuona. Kale katoto kangu kadogo, nikienda kukaona ni kama tu walikuwa wamepanga hii kitu. Ni kama naona kama walikuwa wamepanga juu the moment nafika tu hivi na hii mkono imeumia. The moment nafika tu hivi au kama mama kananianza ako kasichana kwa hiyo nyumba. Titi umekujia nini huku? Umekujia nini huku? Nani amekwambia? Yani au kasichana nilishindwa mimi nikafanye aje ama nikafanye aje? Nakwambia mimi sikuwa na otherwise je. Mimi sikuwa na otherwise. Hiyo wakati sikuwa na otherwise. Ninaenda kuangalia mtoto wangu na ako kananianza hapo na maneno kakiniuliza maswali. Kakiniuliza, nani alikwambia huku mtoto unastahili kuja kumuona? Nikamuuliza mtoto wangu mimi naomba ruhusa kuja kuona mtoto wangu na ni mtoto wangu. Eh, hapana je. Kuniongelesha hivyo mimi je, mimi nilikalima. Hapana je.
Hmm?
Nilikalima sasa kana mimi kana unaenda kuona mtoto wako kwani unaomba ruhusa na ni mtoto umeenda kuona. Unaweza kuunganisha vibaya sana je. Nikaunganisha nimekalima aka sijui kama kana macho. Kamekuja juzi ndio hako.
Okay, ili happen aje kwani kalikuambia nini exactly ndo?
Ati unajua nilijua kwa mtoto kangu kakasikia akapati na akana nafuu. Sasa mimi niende nione mtoto wangu, nione anaendelea aje ama hiyo ugonjwa wako nayo ni gani? Sasa mimi wakati nafika pale, kale kasichana, mwanamke umekuja. Mimi kanaita mwanamke, hiyo ni kibali. Mimi sikudanganya. Unajua hukuwa na Wafula hayuko. Wacha nikwambie mimi je nilikalima. Naongea hivyo hapa nakwambia venye nasikia amenigonga kichwa huyo Wafula anataka kuniua je. Mimi sijui nifanye aje.
Okay, hebu nieleze sasa after umefika pale, oh, okay. Oh, nani alikwambia mtoto ni msika?
Kale kamama kananipigia simu. Huyu mtoto wako unataka kufia hapo. Na kananiambia hivyo na nikifika pale kanaanza kunitusi. Ni yako kaliniambia ati mtoto wako hana nafuu. Wewe kwani uangaliangi watoto wako? Nikamuuliza niambie vizuri nani asikii vizuri. Kakanieleza yule mtoto wangu hana nafuu.
Kale kadogo sasa.
Kale kadogo sasa. Si mimi naenda kukaona. Kufika pale kanaanza kunitusi. Wewe mwanamke si bebe ya watoto wako. Yeah?
Kwani una pesa ya kutibu watoto? Hata lazima tukukalie na watoto. Kanaanza kuniongelesha vibaya. Nilikalima mimi vibaya sana nchi. Nilikagonga.
Sasa after kalima sasa ukatoka na mtoto ama ulitoka peke yako?
Karibu nikatoe masikio cha macho. Unajua after kukalima mimi nikaona hapa pataharibika.
Mm.
Nitapatwa na nani?
Na Wafula.
Wafula. Mimi nikajitoa je.
Mm.
Sasa nafikiria Wafula alikuja amepata bibi kumbe bibi amecharazwa.
Mm. Mm.
Si nafikiria bibi alimwambia ni mimi?
Ni wewe. Oh yes.
Najua alimwambia obvious.
Mm.
Sasa mimi hey, ndio hiyo Wafula.
Mm.
Wafula ananitafuta ananiambia, "Mercy kuja nataka tusikizane, hii mambo iishe. Si ukuje tuonane." Sasa ni Wafula ananipigia simu.
Mm.
Na mimi akili yangu isifikirie ile kitendo nilifanya wapi.
Yaani Wafula anakuambia kule.
So nilienda tu kama mjinga tu. Nikamwambia nakuja tusikizane. Ni tuongee ama tuongelee mambo tuone itafika wapi. Akaniambia kuja nitakupea watoto. Kumbe ananidanganya.
Mm.
Kila wakati ile wakati nifika hapa kuona Wafula, watu ndio waliniokolea haki.
Mm.
Wafula amenichapa na amenichapa hata hana huruma. Amekuwa mnyama. Mimi sijui Wafula imekuwa aje tena.
Mm.
Wafula alinigonga akijaribu hapa, nasikia hii mkono yote ilikuwa imefura. Hii mkono amenigonga. Wafula hata hana huruma na mimi. Na hiyo miaka nimekaa na Wafula na ni mimi nimekuwa nikimwangalia wale watoto. Ile vita Wafula aliniwekelea. Je, Wafula alinichapa vibaya sana. Hata kama nilichapa bibi yake, mimi si kumchapa hivyo. Wafula ananiumiza mkono, ananiumiza macho karibu itoke, meno ni kama sina. Wafula ameniumiza vibaya sana. Mimi mambo ya Wafula, Wafula anataka tu kuniua. Mimi sijui ako na nia gani na mimi je. Wafula hana nia mzuri na mimi. Wafula hii mguu hata ni Mungu tu natembea. Hii alikuwa amenigonga hapa. Najaribu kuinua mguu hivi juu haini. Wafula hapana. Mimi sijui pahali tumefika na Wafula, kama hataki kuniona hii dunia, mimi sijui anataka aje. Mimi mambo ya Wafula imeisha. Hii mkono najaribu nikisahau hivi nikiinua hivi inaniuma. Sasa mimi Wafula mambo yake hapana. Mambo ya Wafula sijui hataki kuniua nisilee wale watoto wangu, ama anataka hao wasichana awaweke huko wanitesee watoto, sijui. Sasa je, utanisaidia aje? Hii mambo imekuwa too much. Kama Wafula ananitai mahali mimi anichape hivi.
Nikikuuliza
Si anataka kuniua, anaona kama hii dunia ni yake.
ujaribu kuripoti?
Hapana. Mimi hata sijafikiria kuripoti, sijakuwa na nguvu. Alinichapa na niumiza. Unajua mwanaume akikugonga teke hivi, huwezi amka. Akikugonga hivi anaweza kuumiza vibaya sana. Sasa mimi mambo ya Wafula imenishinda sana.
I'm sorry.
Mimi mambo ya Wafula hapana.
Mm. I'm really sorry. I'm really sorry.
Huyo mwanaume ameisha.
But I think the best thing ni kumripoti. Kumripoti could be a solution maybe.
Nichukue ubi, nitaenda kumripoti, sijui nifanye aje. Ameniumiza, hata ni brother yangu alinipeleka hospitali.
Yeah.
Alipeleka hospitali after kwenda nyumbani, anaona nimeumia, nina bleed kila mahali. Hapana, mambo ya Wafula hapana. Sina mwana, na nikamuuliza hapa siku nyingi tukiwa, ni mwanaume mgani anachapanga wanawake hivyo? Wafula amenifanya mambo mbaya sana. Sasa sijui je unisaidie aje? Sijui mambo itaishia wapi. Mimi hii mambo nimefika mwisho. Si mtu anaweza kuumiza hadi watoto ushindwe kulea.
Kweli.
Na ninafikiria hiyo ndio nia yake. Anataka aniumize nishindwe kulea watoto.
Mm.
Na si ako na bibi mwingine na ako na mtoto. Kwani mimi tunaulizana nini na yeye?
Mm.
Mimi sijui tunaulizana nini na Wafula. Anataka anichape hivi, aniumize hivi nishindwe kulea hao watoto. Na si ati anawalea vizuri, anawaachia tu hizo vinyangarika analeta kwa nyumba. Watoto wangu watateseka bure. Hakuna, watoto wangu watateseka tu bure. Sasa mimi Wafula mambo yake mimi na yeye imeisha sasa. Mtu akitaka kukuua hivi si atakuua je?
Mm. Kweli. True. Nilikuwa nimempigia simu. Nilikuwa kuna vitu kadhaa tu nilikuwa nataka tuongee sisi wote.
Ulipigia Wafula simu?
You see, Wakati ulinielezea kuhusu the way your situation, I thought of her otherwise kwa sababu kama tutashinda kuongea kitu kimoja na hatufanyi solution, it's like tutakuwa tunatafuta content na story yako na haitakuwa mzuri.
Inahitajika mama.
So nimejaribu kufanya maneno yangu kivyangu. I think I have an idea, lakini tuombe Mungu kama itawaka, but I'm not sure. Mimi am a believer. Sijui, do you pray before you sleep ama before you do anything?
I do pray and I believe in God so much. Mimi naamini Mungu. Na hata ile wakati nilipofikiria tunaweza ongelelea na Wafula, kwa sababu mimi na believe marriage ni God alipeana.
Kweli.
So mimi nilikuwa nataka tupeane time tuone kama tunaweza solve, at least turudiane. Mimi ningerudi, lakini kusikia ako na bibi ya pili, hapana.
Karibu.
Wafula.
Yes.
Wafu. Ni aje?
Poa sana.
Leo umekuja kuwa mpole, eh?
Eh.
Karibu kiti, karibu kiti.
Bado umeniita huku tu.
Bado niko tu hapa mimi. Karibu sana Bwana Wafula. Anaitwa nani? Mercy. Mama Angel.
Yaani wewe nikuulize hata nikikunyorosha aje huku lazima ukuje tu. Mimi ninashangaa na huyu. Kweli bibi akiwa wako ni wakati ukichapa aje atakuja tu. Nini inakuletanga huku? Kwani tutashindanga huku tu?
Yaani after hata kunichapa hivyo, mimi unaniangalia hivi unaniuliza maswali kama hiyo.
Mimi sikukuchapa, nilikuwa narekebisha makosa.